Mwanariadha Alphone Simbu anaenda kuiwakilisha Tanzania katika mbio za dunia za Tokyo World Athletes Championship 25 zinazotarajiwa kuanza Septemba 10 mwaka 2025 nchini Japani jijini Tokyo. Akizungumza zaidi, Simbu amesema.
Kwa kuwa tumefanya mazoezi ya kutosha. Kwa tunaamini kwamba tunapoenda kule, kwa sisi wanaume ambao tutashindana tarehe 15 mwezi huu wa 9, Jumatatu inayokuja. Kwa tunaamini kwamba tukiendelea kuwa na afya njema mpaka siku hiyo tutafanya vizuri, tunaamini kwa sababu tumefanya maandalizi ya kutosha na tuko tayari kwa ajili ya mashindano. Unajua sisi tunaamini kwenye jinsi ulivyofanya mazoezi na unavyoangalia hali ya mwili jinsi ulivyo na majaribio ambayo tumeyafanya tukiwa kwenye mazoezi inatupa matumaini. Kwa kweli hatuna wasiwasi, sina wasiwasi mimi binafsi, na ninaamini kwamba nitashindana na nami nitafanya vizuri. Kwa lengo kubwa tunafahamu kila mmoja anapoenda pale ni kwa ajili ya kuzisaka zile medali tatu, na si kama Tanzania, na mimi kama binafsi ninaamini hivyo kwamba ninaenda kwa ajili ya kusaka medali. Kwa hiyo ninaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Maandalizi yetu ya mazoezi yalikuwa mazuri, program zote ambazo alikuwa anatupa kocha tumezimaster vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu yale mashindano ya dunia ni mashindano wanaoenda watu ambao wachezaji ambao wamequalify, na sisi ni miongoni mwa wachezaji walio qualify. Maana yake ni ushindani wetu unalingana. Kwa hiyo tunaamini katika mazoezi tuliyofanya na program alizotupa kocha na afya tulionayo, tunaamini kwamba tutaenda kupambana, tutafanya vizuri. Mungu akitujalia tutakuja na medali.
Ninawaahidi Watanzania wategemee matokeo mazuri. Vijana hawa wako vizuri, wamejiandaa vizuri, tuna timu bora, kwa hiyo ninategemea matokeo makubwa na mazuri. Kwa hiyo Watanzania wawe na imani na hii timu, kwani ndio ile icon yetu ya taifa, na kila mara kwenye mashindano makubwa wamekuwa wakifanya vizuri hao vijana wote hapa wanaingia tatu bora wa mashindano makubwa duniani. Kwa hiyo yale ni kati hayo makubwa. Ushindani wa pale hauna tofauti na wa Boston, au wa Boston ndio huko juu, hivyo watakuja na nafasi nzuri, hata medali tunaweza kurudi nayo.
Wachezaji wetu wamekaa kambini kwa muda mrefu, wamejiandaa kwa muda mrefu, na mimi binafsi nimeshiriki kufuatilia mazoezi yao pale Arusha na maandalizi yao yalikuwa mazuri sana. Kwa hali alionayo Alphone Simbu na Josephat Kisemo kwa sasa, kwa kweli niseme tu hajawahi kuwa na shape ya namna hiyo katika mchezo wetu wa riadha. Sisi kama wataalamu wa mchezo wa riadha, niseme tu kwamba tuna historia nzuri kwenye michezo hii ya riadha ya dunia, na niseme tu mchezo huu, mashindano haya ni mashindano makubwa kuliko mashindano yote katika mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo tuliwahi kupata medali mwaka 2005 Helsinki. Tulipata medali ya fedha kupitia mwanariadha Christopher Isego, lakini vile vile tumepata medali ya shaba kupitia Alphone Simbu huyu London 2017. Kwa hiyo naamini tuna historia nzuri kwenye mashindano makubwa kama haya, na wanariadha tulionao wana uzoefu mkubwa sana, wamewahi kushinda mashindano makubwa, na hao wanaokutana nao ni kati ya wanariadha ambao wamewahi kushindana nao. Kwa hiyo naamini kwa hali walionayo na shape walionayo kwa sasa hivi, wanariadha hao watakwenda kufanya vizuri tu. Sisi wa Tanzania tunawahakikishia kwamba tunaamini tutaenda kuleta medali kwenye mashindano haya makubwa ya riadha ya dunia.